Wanakuja wanasema tax people before they earn the money. Hiyo ndiyo kisomo yenu hiyo. You tax people before they earn the money. And that is why the purpose of our education must be now going forward to move the Kenyan nation from one of hecklers and hustlers to one of a working and wealthy nation.
Na mtazamaji, sauti iliyoweza kutangulia katika video hii ni maneno ambayo Mheshimiwa Mutahi Kagwe aliyoweza kuhudumu kama waziri wa afya katika uongozi wa serikali ya Jubilee iliyokuwa ikiongozwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Mutahi Kagwe ameweza kuvunja ukimya huku akikashifu utozaji ushuru unaozidi kuendelea nchini Kenya chini ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Katika hotuba ya leo ambayo Mheshimiwa Mutahi Kagwe aliweza kuwa na waziri wa kilimo hapo mbeleni Mheshimiwa Peter Munya, viongozi hao wote wameweza kukataa utozaji ushuru ambao serikali Kenya Kwanza unaozidi kutoza wananchi wa Kenya. Ila mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, kutokana na alichoweza kukizungumza Mutahi Kagwe katika video hiyo, je, Mheshimiwa Mutahi Kagwe yupo sahihi kupinga utozaji ushuru wa Mheshimiwa Rais William Ruto ambao Mahakama Kuu iliweza kuahidi Mheshimiwa Rais William Ruto asiweze kufanya hivyo kwa ajili ya kufanikisha miradi ya ujenzi wa nyumba za bei ya nafuu? Fahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia ningependa uweze kusubscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.